Kita kama kenge wewe, yani usipate shida, yani imeshaondoka neno upendo. Lakini wakati ile pendo lipo, huwa makosa hayapo. Yaani hata ile tembe yako wewe ukinuna tu safi, ukitabasamu tu safi, yaani alikupenda kwa aina yoyote, na mno ulivyo, una macho kama rungu, hivyo hivyo. Kuna mtu ananielewa vizuri? Hii ndio amri mpya, ili tuelewane, ili tuwe na mtembeo mmoja, tunapaswa tuipokee ile amri mpya. Nao ni kufanyaje? Namna ulivyo, unaona msomaji amefunga mchicha, yaani ndivyo amependa, yaani mtu mwingine asimuingilie kwamba mimi ningeweka za kucha kwenye sikio, ni za kwako. Tunaelewana? Ni za nani? Ni za kwako. Ndiyo, soma.
Inasema, kama vile nilivyowapenda ninyi.
Inasema kitu gani? Kama vile nilivyowapenda ni upendo tulionao, kuna mtangulizi aliyeuanzisha, kama alivyo yeye alivyotupenda sisi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuko pamoja watu wa Mungu? Umeisha ule mstari?
Amen. Bado.
Nasema nini?
Inasema, kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Nanyi mpendane hivyo hivyo, asiwepo mtu wa kumchukia mtu mwingine. Nimesema kwenye kitabu cha Petro wa kwanza, soma.